Kukabidhiwa uangalizi wa mali, nafasi, watu, majukumu, muda na talanta. Mathalan, kukabidhiwa na Mungu ili atumie sawasawa na maelekezo ili kuleta utukufu kwa Mungu. Uwakili kwa maana ndio hiyo hapo ya kwamba ni mtu aliyekabidhiwa uangalizi wa mali, nafasi, watu, majukumu, muda na talanta. Mathalan, kukabidhiwa na Mungu, kwa sababu sasa tunajifunza tukiwa kanisani. Kwa hiyo uwakili ambao tuko nao ni uwakili ambao tumepewa na Mungu, lakini sio tu kwa ajili ya kanisani, hata huko ambako unafanya kazi, huo uwakili Mungu amekupa. Uwakili ambao unaufanya hilo eneo lako la kazi, aliyekupa ni Mungu. Kwa kama aliyekupa ni Mungu, anasema kukabidhiwa na Mungu ili atumie sawasawa na maelekezo ili kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo hapo ambapo Mungu amekuweka kwako, ni Mungu amekukabidhi. Inaweza ikawa ni kazi ambayo unafanya serikalini, ni Mungu aliyekukabidhi. Kwa kama ni Mungu aliyekukabidhi, kazi unayoifanya at the end of the day, mwisho wa siku, ni lazima ilete utukufu kwa nani? Ilete utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoifanya, Biblia inasema hivi, chochote unachokifanya kifanye kana kwamba unakifanya kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba kufanya kwa Mungu ni wale ambao ni watumishi wa madhabahuni. Hapana, huko ambako uko Mungu amekupa ufanye utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sehemu ninayofanya fanya inakuwa haileti utukufu kwa Mungu. Kila Jumapili kwa utaratibu wa kanisa letu huwa tunaungama, si ndio? Na tunatumia maneno haya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya nini wenyewe, si ndio? Lakini ukisoma mistari ambayo inatangulia inasema hivi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Hii ikupe maana ya kwamba popote pale ambapo Mungu amekupa kwako, kazi unayoifanya regardless ni kazi ya namna gani, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni kazi, unaweza ikawa ni mwalimu darasani, at the end of the day hiyo kazi ni lazima iwe ina utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tena kwa walimu ambao mko humu, moja ya majukumu ulionayo kama mwalimu ambaye upo humu ibadani ni kuomba juu ya darasa ambalo Mungu amekupa kulifundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye madarasa ambayo mnafundisha ndio hizi habari tunazisikia huku mtaani kwamba kuna watoto ni mashoga, nowadays dunia imeharibika. Kwa hiyo kama Mungu amekupa uwakili wa hilo darasa, usije ukasema kwamba it's up to their parents, kwamba ni kwa ajili ya wazazi wao. Hapana. Biblia inasema sisi sote ni nini? Ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii sasa ni ujumbe wa walimu ambao mnafundisha madarasani. Moja ya majukumu yako ukiwa nyumbani, inatakiwa uombe juu ya darasa ambalo unafundisha. Tena ni dhambi kwa mwalimu ambaye sasa uko madhabahuni unakuja kanisani kusali, darasa lako ama mwanafunzi wako somo ambalo unafundisha anafeli. Yaani akifeli inatakiwa urudi umuulize Mungu, Mungu nakosea wapi? Hata kama ni somo la hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu labda tunakairisha mambo kwamba hiki tu ni cha nani hapa, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Je, umeplay part gani? Kwa sababu ukiuangalia ualimu kama kazi na sio utumishi, at the end of the day utakuwa una rush tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kama utumishi, ukiangalia kama huduma, mwisho wa siku utakapokuwa unafanya kwa hawa watoto ambao wako chini ya mikono yako, utafanya kana kwamba ni watoto wako. At the end of the day, mwalimu ambaye ni muamini, unapokuwa ukifundisha, unaipati vitu vya kimungu juu ya hao watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nini? Ni uwakili kwa nani? Ni uwakili kwa Mungu. Kwa sasa, kwa ujumbe ambao mwalimu uko nao kwamba darasa lako pia halitakiwi liwe na shoga, akiwemo inatakiwa usimame kwenye zamu yako na nafasi yako, uombe huyo mtoto apone. Kuponywa sio madhabahuni tu, madhabahuni ndo hapo unakuja unapata maarifa, maarifa ambayo unayapata madhabahuni, you Are going to apply eneo lako la kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa uwakili wa kwanza ni uwakili kwenye miili yetu, maana ni hekalu takatifu, si ndivyo? Tumepewa kuitunza. Tumesema wakili ni mtu ambaye amekabidhiwa uangalizi wa mali, nafasi, watu, majukumu, muda, talanta. Mathalan, hukabidhiwa na Mungu ili atumie sawa na maelekezo, sawa na maelekezo na kuleta utukufu kwa Mungu. At the end of the day, chochote unachokifanya ni lazima kilete utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimesema uwakili unaweza ukawa ni kwenye miili yetu, kwa sababu tunaambiwa kwamba miili yetu ni hekalu takatifu, lakini uwakili unaweza ukawa kwenye vipawa na karama ambazo Mungu ametupa. The end of the day, kipawa ulichonacho, karama ulionayo ni lazima ilete utukufu kwa Mungu. Uwakili unaweza ukawa kwenye mali. Ukisoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yake. Kwa hiyo mali ambayo Mungu amekupa, by the way, sio ya kwako, ni Mungu amekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu amekupa, amekupa uwe nani? Uwe wakili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tumesema hiyo mali ulionayo ni Mungu amekupa, uwakili tu unatunza, ni mali ya Mungu. Kwa unapotunza ni lazima utunze kwa namna ambayo unajua kabisa utakuja kutoa nini? Hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunaonaga hizi mali ni za kwetu, mara nyingi tunaonaga hizo fedha ulizonazo ni za kwako. That's why kikitokea chochote kwenye hiyo fedha ulionayo unakuta moyo wako una shida. That is a problem. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes kwa wewe ambaye ni mfanyakazi, Mungu anaweza akarequire all of your income. Kwa mfano kanisani mpaka tunahubiri fungu la kumi, si ndivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Si huwa tunafundisha kwa habari ya fungu la kumi, si ndio? Lakini zama tulizonazo ambazo ni zama za Agano Jipya, hatutembei tena chini ya fungu la kumi, ni zaidi ya fungu la kumi. Sometimes God can instruct you. Mungu anaweza akakuinstruct utoe hata la 20. Sio la 20, muda mwingine anakuinstruct utoe la 100. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu, amekupa uwakili juu ya hiyo mali. Sizungumzi kana kwamba ni story. No, kuna instruction ambazo sometimes me myself Mungu ananipa kwamba hii hapa peleka yote. Kwa sababu muda mwingine tukisimama hapa mbele unaona kwamba no, anapiga piga. No, it's not a story. Mungu anatoa instruction kwamba hii asilimia yote, nusu peleka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kwenye maana hapa nimesema hivi, utumie sawa sawa na maelekezo. Kuna mtu anajiuliza kwamba mshahara wote unaishije ishije? Sio unaishije ishije. Kama ametoa instruction yeye, at the end of the day he will know how to sustain. Atajua anakutunzaje. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana pia kuna sadaka ya nini? Kuna sadaka ya nini? Ya malimbuko, si ndio? Malimbuko ni kitu chako kile cha kwanza unakitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, unaweza ukawa unafanya kazi unauliza kwamba natoeje malimbuko? Okay. Kabla hujapata hiyo kazi ulikuwa unaishije? Tuanzie hapo. Kwa sababu mara baada ya kuwa na kazi tumisi kwamba ulikuwa una sehemu mbili, kabla ya kuwa na kazi na baada ya kuwa na kazi, si ndivyo? Kabla ya kuwa na kazi ulikuwa unaishije? Sasa vile ambavyo ulikuwa unaishi kabla ya kuwa na kazi, inapofika sasa umepata kazi, kwa wale ambao sasa hamjapata na ambao sasa mmepata na mlikuwa bado hamjatoa malimbuko, namna ulivyokuwa unaishi kabla ya kuwa na kazi ndio hivyo ambavyo inatakiwa uishi mara baada ya kutoa nini? Malimbuko. Bwana Yesu apewe sifa. Note, nimesema hivi, sawa na maelekezo ili kuleta utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kuna uwakili kwenye nini? Uwakili kwenye mali, lakini uwakili kwenye uumbaji, haswa kwenye eneo la mazingira.